Namuona nabii wa Allah Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akiwa njiani, ndugu zangu, anakimbia bila kujua anaelekea wapi, maskini, bila pamba ya safari, hajui anaelekea wapi. Nabii wa Allah tabaraka wa taala, msafara ulikuwa ni mrefu. Wanatuambia wanawazoni ya kwamba alikimbia muda wa siku 7 anatembea mpaka alikula majani hadi viatu kwenye miguu havimwenei. Anatoka katika nyumba za kifalme huko anaelekea kuwa mkimbizi. Maisha yamebadilika, waja wa Allah. Usikati tamaa. Surprise kutoka kwa Allah zipo nyingi tu. Allah anakuona katika hali yako. Mtume Musa akenda barabara anaifuata, hajua anakwenda wapi, katokea katika mji wa Madian, pembezoni ya kisima cha maji. Ndugu zangu Waislamu, tumsikilize Allah tabaraka wa taala anatuambiaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wawajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Allahu akbar! Tuna kitabu waja wa Allah. Mtume Musa amefika Madian, pembezoni ya kisima cha maji. Allah anatuambia walamma warada maa Madyana, alipofika kwenye kisima cha maji katika mji wa Madian, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, aliwakuta watu wengi wako wanachota maji, wananywesha, wanaipa mifugo yao, makondoo, mangamia, wanavipa maji. Ilikuwaje ndugu zangu? Lakini Mtume Musa akashtuka, akaona pembeni pana wadada wawili, mabinti maskini, wamekaa pembeni, wanaziwia ziwia mifugo yao isisogei kule, wala hawaingii katikati ya wanaume kuchota maji. Akaona muda unapita, muda unapita, huruma ukamwingia nabii wa Allah Musa, akawasogelea akawauliza, ma khatibukuma, dada zangu, mna nini nyinyi? Mbona hamsogei kwenye maji? Nimekuoneni mna muda mrefu mko hapa, mna muda mrefu mnasubiria, mnasubiri, ni kwa nini msichoti? Wakamwambia, sisi hatuwezi kupigana vikumbo na wanaume, tunasubiri mpaka hawa wachungaji wakimaliza ndio sisi tutasogea, na usioni tumekuja sisi wabinti wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mzee mkongwe, hawezi kuja na hana mtoto mwanaume, ana watoto wanawake tu. Kumbe ndugu zangu walikuwa ni mabinti wa Nabiyullahi Shuaib alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
Hapo Mtume Musa alisimama akawaambia, basi kaeni pembeni, nasema wasaidie. Pamoja na njaa, pamoja na shida, alisimama akenda akachota maji, kondoo akazipanga hapo, zote zikapata maji ya kuenea kabisa. Wale mabinti wakarudi nyumbani mapema. Mzee akashtuka, mbona sio kawaida yenu, mmechanganyikana na wanaume, mmepigana vikumbo na wanaume. Akamwambia, la, tumemkuta kijana huko ametusaidia. Subhanallah. Huyo wakati mabinti walivyoondoka, Allah anatuambiaje? Allah anatuambia kitendo alichokifanya Mtume Musa, anatupa sura. Fasaqa lahuma, Mtume Musa akasaidia kuwapa kutoa maji, kunywesheleza mifugo ya wale mabinti. Baada ya kunyesheleza, Allah anasemaje? Thumma tawalla ila dhilli. Baada ya kuzipa zile kondoo maji, alienda pembezoni maskini kwenye kivuli. Hapo Mtume Musa akainua mikono, Mola wangu, mimi sijulikani huku, sijui ni mji gani huyu, sijui nitakwenda wapi. Alipokaa chini ya mti, faqala rabbi, akasema e Mola wangu mlezi, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, neema yoyote utakayonipa hapa Allah, unajua kwamba mimi ni mhitaji. Wallahi, sikiliza dua za waja wema. Hakuna kusoma sijui Yasini mara ngapi, utasema sijui ya Qahari ya Razak mara 9782. Hapana, anasema maneno madogo tu, anajitambulisha mbele ya Allah, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu, chochote kile utakachoniteremshia hapa, unajua kwamba mimi ni mhitaji. Baada ya kusema hiyo dua, ndugu zangu, hapa kupita muda, Allah anatuambia fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Ghafla Mtume Musa akamwona binti mmoja katika wale mabinti wawili anakuja anatembea mwendo wa haya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akamwambia baba anakuita kijana akulipe malipo ya kazi uliyotufanyia. Ona bushra. Mtume Musa amekaa chini ya mti, hajui ende wapi, lakini nusra inakuja, bushra inakuja. Binti anamwambia njoo twende, baba anataka akulipe malipo ya kazi uliyotufanyia. Mtume Musa akamwambia haya twende, lakini kata kwenda kwao, ndugu zangu, tazama wacha Mungu. Binti alipotaka kwenda mbele, Mtume Musa akamwambia hapana, njoo baki nyuma, baki nyuma. Dada akamwambia kwani wewe nyumbani unapajua? Akasema sipajui. Sasa utakwendaje mbele? Utajua utapita wapi? Mtume Musa akamwambia tukifika sehemu kwenye roundabout kama mnavyosema nyinyi Waingereza, ikibidi pana njia kwenda kulia au kusoto, usingoji kusema pita kulia, usisemi, we chukua tu kajiwe kadondoshe upande wa kulia, nitajua ndio njia huko. Anakataa na fitna ya sauti. Wakenda mpaka walivyofika mbele ya Mtume Shuaib. Pale pale Allah anatuambia je, falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas, alipofika mbele ya nabii wa Allah Shuaib, Mtume Musa akamwelezea historia yake, msafara aliyoufanya. Qala la takhaf bushra, Mtume akamwambia usiwe na uoga, najauta min alqaumi adh-dhalimina, umenusurika tayari kutokana na watu madhalimu. Hapa ndugu zangu, ona chenye Allah alifanya, akambadilishia Mtume Musa kumtoa katika nyumba za kifalme akamuingiza katika nyumba za utume na unabii. Na wewe ndugu yangu, kwa shida zako na matatizo yako ya aina yoyote, msogelee Allah, mlilie Allah, bushra haiko mbali, iko karibu.